Tukisalia na suala hilo, muungano wa CORD unakumbwa na msukosuko kufuatia kuondolewa kwa mbunge wa Kilifi Gideon Mung'aro kama kiranja wa walio wachache bungeni. Hii ni baada ya mkutano wa hadhara kuandaliwa huko Kilifi kukashifu kutimuliwa kwa Mung'aro kama kiranja. Huku haya yakijiri, madai ya kamishna wa Mombasa hapo jana yamezidi kutoa hisia mseto, huku muungano wa CORD ukikashifu madai hayo. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Siasa ndani ya muungano wa CORD zinaendelea kuzua mgawanyiko na vita vya wenyewe kwa wenyewe kila kukicha. Siku moja baada ya wana CORD kuelekeza kidole cha lawama kwa serikali ya Jubilee na kuwataka kusita kuingilia masuala ya nyumba yao, viongozi kutoka pwani ya Kenya wamefyatua mkuki ambao kisiasa huenda ukawa ndio chanzo cha kuvunjika kwa uhusiano hasa na viongozi kutoka pwani. Kiini cha kupanuka kwa ufa baina yao kwa sasa ni kutimuliwa kwa Gideon Mung'aro kutoka nafasi ya kiranja wa bunge. Leo mrengo mmoja umeandaa mkutano wa hadhara kaunti ya Kilifi kumtetea Mung'aro. Upande mwingine pia madai kuwa kunao kati yao wanaowasaliti kwa kuunga mkono serikali ya Jubilee, wao pia wameonywa kwamba chuma chao kimotoni, lakini kuna wasioonekana kutiwa kiwewe na tishio hilo.
So if we are going to use this opportunity of Mung'aro losing his position for the unity of our people, we should be celebrating. So ideally, Mwadeghu should say no to that position.
Matamshi ya mara kwamba chama cha ODM kimehusika katika mauaji na mashambulizi yanayoshuhudiwa eneo la Pwani pia yameyumbisha boma hili.
Those youths came from ODM party. We have evidence, we can prove that.
Marwa must know that the KANU days, the KANU type of provisional administration is long gone.
They are irresponsible statements, and they should not come from those the Kenyan people have given the role of taking care of law and order and security in the country as a whole.
So why don't these CORD leaders wait and see whether that see when that evidence will be produced, because they are still investigating the matter.
Huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi kutoka muungano wa CORD walimtembelea Seth Odongo au kwa jina la utani Dikembe, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi ambaye amezuiliwa kwa madai ya kuchochea kuhusiana na mauaji ya Lamu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook. Matamshi hayo ya uchochezi yanadaiwa kuenezwa mnamo Julai 8. Francis Mtalaki, KTN Leo.